Ili sisi tukule matunda ya kazi ambayo Baba alifanya. Matunda sisi tulikula, tutapokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaanza kula matunda ya Roho Mtakatifu, matunda ya Roho Mtakatifu, matunda ya Roho Mtakatifu, matunda ya Roho Mtakatifu ikaanza kujimanifeste kwetu, wale ambaye ni udongo. Amen.
Amen.
Wale wanyenyekevu, si watu wanapenda sifa, si watu wa kujiona, si watu wa kujibembekeza. Hapana, wanyenyekevu ndio Roho Mtakatifu taingia. Ndio kwa maana akasema kwamba Yohana 14:20 akasema msaidizi atakuja kuwafunza, manake atakuwa mwalimu. Kwa hiyo unapokuwa kiroho, Roho Mtakatifu atakufunza.
Amen.
Na roho aeze kuanguka pembeni na njia. Roho Mtakatifu haezi kuanguka kwa mawe. Roho Mtakatifu hawezi kuanguka kwa miba. Roho Mtakatifu inatakiwa apate moyo safi. Moyo safi.
Amen.
Ndipo ataikaa, ndipo ataanza kukufunza. Atakufunza nini? Atakukumbusha nini? Atakukumbusha na kukufunza bila ambayo Yesu alifunza, ambayo jinsi unaweza kuishi, jinsi unaweza kumtumikia, jinsi unaweza kuwa mwaminifu. Inatakiwa ukuwe na Roho Mtakatifu ndani mwako.
Amen.
Ndipo unakuwa viwango vya Roho.
Amen.
Lakini usipokuwa Roho Mtakatifu haezi kuanguka ndani mwako ili akufunze. Kuna mafunzo ambayo unaweza kupokea kwa mwanadamu, kuna mafunzo ambayo Roho Mtakatifu anakupa. Kwa sababu kani? Wewe ni chombo.
Amen.
Mchanga ni chombo ambacho Mungu alitumia ili kuzalisha, kuonesha ukubwa wake.
Amen.
Na wewe pia ni chombo ambacho Mungu atatumia waliokuona kwamba hauna dhamana. Mchanga unaweza kuwa na dhamana, lakini kisha panda ndio itaitwa shamba.
Amen.
Na hiyo matunda inayotoka pale ndio inapea hiyo shamba value.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo katika familia yetu kuna watu tumetoka katika vizazi ambavyo maisha ya kiroho ni mbaya. Mpendwa, kama umetambua hiyo, ninakuambia na roho yote, kama umetambua kule ulikotoka, umeona wazazi vile walivyokuwa, tafuta Mungu wa kweli.
Amen.
Tafuta Mungu wa kweli.
Amen.
Usiende kushoto na kulia, rudia Mungu umtafute, akuondoe katika hiyo kizazi, katika hiyo misingi, ili onekane bure. Utakuwa tu auzaa matunda. Never.
Amen.
Mungu ajibu kwa mafungo yako. Mungu ajibu kwa maombi yako. Mungu anachunguza kuona misingi kani inayokuwa ndani mwako.
Amen.
Mungu anachunguza kuona unyofu, unyenyekevu kani unayo kwa moyo wako, utiifu kani unayo kwa moyo wako.
Amen.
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 Pigia Yesu makofi. Ndio kwa maana niliwaambiaka tu wingi sipendake kwenda kwa manyumba ya washirika wangu ili niende nikule, kwa sababu ninaweza kufika kwako, mke wako, mume wako unampa maji kwa kikombe ya plastic na maji moto. Mimi nikikuja utafuta glass ununue maji baridi, na hiyo glass mzuri unaipanguza vizuri. Sasa wewe ni mtu wa fitina, ni hivyo mnafiki, ni hao watu wa hivyo. Manake anajibembekeza kwa mchungaji aone kwamba huyu ni mzuri, lakini mume wake ambaye ako naye hamfanii, moyo chafu.
Amen.
Hawezi kupokea Roho Mtakatifu kwa sababu hauna unyenyekevu.
Autambue kazi Mungu amekupa.
Amen.
Kwa hiyo sitaki nikuje ili nipate shida. Mzee aseme hiyo kanisa usiende. Niliona tu vile mlikuwa mnaongea na huyu pastor wako, ninaona. Na sisi watu wa mandevu tuna bahati mbaya. Amen.
Amen.
Kabisa tapata shida. Kwa hiyo kama unapopata mafunzo, unapopata neno la Mungu, anokuwa udongo mzuri anatumia hayo mafunzo, anatumia hiyo neno, anabadilisha tabia yake.
Amen.
Huku kanisa miaka mingapi? Huku kwa huduma miaka mingapi? Viwango kani vya roho vya huduma yako? Ndio kwa maana nimesema kwamba ijapo misingi mbaya ya kizazi iko kwako, unaweza kufanya huduma kwa faida ya watu wengine, lakini wewe haufaulu. Kile wewe utapokea ni sifa, kwa sababu kuhubiri kwako unagusa watu wanasikia. Kuomba kwako unaombeza watu wanakusikia. Kuimba kwako unaimbia watu wanakusikia, lakini haugusa mioyo yao. Anokuwa kiroho, address yake direct anagusa mioyo ya watu.
Amen.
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 Lipa gharama. Lipa gharama. Misingi kani unayo? Misingi kani unayo? Kwa ajili kutambua mtu anokuwa kiroho ni mtifu kwa kuongea kwa Mungu. Ni mtifu kabisa wakati Mungu anaongea. Tunaweza kutangaza mafungo kama vile Mungu ameongea, tutangaza mafungo. Wengine bado hawajawahi funga hata siku moja. Jipigie makofi mazuri.
Amen.
Si neno la Mungu, si ninahubiri neno la Mungu. Maana yake kuna hiyo si shida. Hiyo si shida, ni kulingana utatambua kategori kani wiko. Kwa sababu anopanda ni mtu. Anopanda ni mtu. Kulingana udongo yipi anaopokea. Anokuwa mtifu, anokuwa mnyenyekevu, ndiye anapokea na atazaa matunda.
Amen.
Kuna watu bado hajafunga. Wakiongea kitu Mungu amesema kwa madhabahu wanaongea. Manake kuna viwango fulani. Hawa ndio watafanya, hawa mimi hapana, mimi si mimi. Ni kumaanisha kwamba ana shida, ni neno la Mungu ulisikia, lakini haipate udongo. Wanaokuwa na udongo wanatumia hiyo neno ili baadaye izaa matunda.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi. Sasa sikiliza kitabu ya Wafalme wa Kwanza ili ujue ya kwamba kuna watu wengi hawafike kufaulu kwa sababu misingi wanayo ndiyo inawasumbua. Hawezi kufika kufaulu, kukua kwa maisha ya mambo makubwa ijapo misingi yako si mzuri. Kwa hiyo utajiuliza kwamba uko misingi ya madhabahu haya ama la. Kama uko misingi ya madhabahu haya utakuwa mtifu ya vile Mungu aliongea. Kwa hiyo maombi na mafungo tunayoomba yatapata njia ili uzaa matunda.
Amen.
Halo?
Yes.
Lakini kama huku udongo ya miba, mimi sina shida. Kama huku mawe, hakuna shida. Wewe moyo wako tunajua kwamba ni jiwe, hauna huruma. Kama wewe ni kando ya barabara, hakuna shida. Tunajua kwamba wewe unaamini haraka, unaamini haraka. Tukihitaji pesa hapo utasema mimi nitatoa, lakini hauleti. Wako kanisani, wako gisi kani utazaa matunda ijapo haujachukua hiyo neno kwamba imekuwa kwa wakati. Ni mbegu ambayo Mungu amepanda ndani mwangu, ninataka nitii ili izaa matunda.
Amen.
Sikuomba sana. Tunapokuwa watifu na kuongea kwa Mungu ndipo tutaona matunda ya kila Mungu amepanda.
Amen.
Mungu hawezi kutabiri, hawezi kuongelea kuhusu mahubiri, mafungo bure. Kuna kusudi.
Amen.
Ndio kwa maana Yesu akaambia mitume, pepo kama hii inatoka kwa kufunga na kuomba. Kumaanisha kuna vitu, kuna misingi ingine ambayo utakata na utatoka wakati unapofunga na kuomba.
Amen.
Kwa sababu unapofunga na kuomba, hivyo ndio nitavyokuja kuwafunza kuhusu afya ya kiroho. Amen.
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 Hauwezi kuwa kiroho bila afya. Ndio kwa maana tuna command. Tuna command afya ya kiroho. Inaomba gharama kama vile unavyolisha mwili wako, afya ya mwili na roho pia umeilisha nini? Lakini tusomee Wafalme wa Kwanza 9:1, 2, 3. Nizafika hata 5. Aha.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 9 kuanzia penyewe. Ikawa Sulemani alipokwisha kuijenga nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na mambo yote yaliyoingia moyoni mwake Sulemani.
Na mambo yote yaliyoingia wapi? Moyoni mwake Sulemani. Sulemani hakujenga hiyo nyumba ya kwamba ilikuwa plani yake, ilikuwa misingi ya baba yake. Halo.
Amen.
Ilikuwa misingi ya baba yake, lakini ikaingia moyoni mwake.
Amen.
Na ilipoingia moyoni mwake, naye akataka kuyafanya. 2 inasema,
Basi Bwana akamtokea Sulemani mara ya pili kama alivyomtokea huko Gibeoni. Bwana akamwambia, Nimeyasikia maombi yako na dua zako.
Akamwambia nini? Nimeyasikia maombi yako, nimeyasikia. Mungu hawezi kusikia maombi yako ijapo hauna misingi. Inatakiwa nyumba kwanza ya Mungu ikue.
Amen.
Unisikilize vizuri. Hii ingekuwa hata mahubiri ya Jumapili. Nilipokuwa nataka niifanye, peni yangu ikaisha. Nikamwambia Baba Joy, hebu ninunulie peni haraka. Amekuja nayo, nimeijaribu tu hii dakika, huyu mama alikuwa ananisumbua. Nimeifanya tu. Lakini nina uhakika ya kupoa. Amen. Ya kupoa kwa sababu Mungu alikuwa ameshanipa. Kuandika haina shida. Kama imeshaingia, Roho Mtakatifu anafanya kazi.
Amen.
Nimeyasikia maombi yako na dua zako ulizotoa mbele zangu. Nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga, ili niweke jina langu humo milele. Tena macho yangu na moyo wangu utakuwapo hapo siku zote. Na
Ngoja hapo tu. Mungu alitakasa nyumba gani? Na akabeba neno lake akaweka. Na Yesu Kristo anatuambia kwamba neno, mbeko ni nini? Ni neno. Kwa hiyo neno haipandwe mahali pengine. Neno inapanda kwa nyumba ambayo ni miili zetu.
Amen.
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 Neno la Mungu linapandwa kwa miili zetu ambayo ni udongo, kwa sababu sisi tuliumbwa kwa udongo. Ndipo Roho Mtakatifu pia anaekaa. Ni miili, ni chombo. Sasa nyumba ambayo itamtumikia Bwana ni miili zetu. Inatakiwa Sulemani ajenge nyumba kulingana misingi ya baba yake. Na ile nyumba aliyojenga Sulemani, Mungu akasema mahali pale ndipo patakuwa nena macho yangu na moyo wangu, atakuwapo hapo siku zote. Maana yake mahali pana macho ya Mungu, mahali pana moyo wa Mungu, ni mahali Mungu ameuikalisha jina lake. Na Mungu anaikalisha jina lake kwa watumishi wake. Usiposema amen mimi ninahubiri.
Amen.
Amen.
Usiposema amen mimi ninahubiri.
Amen.
Aha. Mungu anaikalisha jina lake kwa Watumishi wake. Baada pale watumishi wanapanda pia. Kwa hiyo mahali panatoka neno la Mungu, Mungu pia yuko mahali pale.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ana lazima na utiifu. Mungu anaangalia. Akiona kwamba wewe ni moyo mawe, Mungu hawezi kukuangalia.
Amen.
Hakuna macho yake pale. Hakuna moyo wake pale, kwa sababu wewe ni moyo wa mawe, hawezi kukuangalia. Wewe ni moyo ya miba, hawezi kukuangalia. Wewe hapana, wewe hapana, wewe hapana. Shetani ameshaiba neno. Wewe hapana. Lakini mahali pana utiifu ndipo Mungu macho yake iko pale, moyo wake uko pale, anakulinda kila wakati. Ni kumaanisha mtu wa kiroho Mungu yuko pamoja na yeye.
Amen.
Mtu wa kiroho Mungu anamprotect.
Amen.
Misingi gani unayo? Hata ukiomba, lakini usipokuwa na utiifu, shida si mchungaji, shida si mpanzi, shida ni mahali ambapo mbegu inaenda kuangukia.
Amen.
Aha, hapo siko sawa?
Amen.
Siko sawa? Mimi sina shida. Mungu aliniumba hivyo.
Amen.
Endelea.
Tena macho yangu na moyo wangu utakuwapo hapo siku zote.
Siku zote. Aha.
Na wewe ukienda mbele zangu kama alivyokwenda Daudi baba yako.
Sasa Sikiliza sasa. Ndipo misingi iliyokuwa ndani ya Sulemani ni ya Daudi. Oh, familia. Kuna tabia ambayo imetusababisha leo tuhangaike kulingana na misingi ambayo wazazi wetu waliweka.
Amen.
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 Kwa hiyo sisi miti tunaanza kutoa matunda ambayo imepooza kwa sababu misingi haiko sawa. Sisi miti tunaanza kukosa kutoa matunda. Sisi miti vidudu vimeingia, hatuna afya. Inatakiwa kuwa na afya ya roho. Misingi yako ni ipi? Kwa sababu Sulemani inatakiwa aende kulingana mafunzo ya baba yake.
Amen.
Aende kulingana maono ya baba yake. Aende kulingana mipango ya baba yake. Aende kulingana tabia ya baba yake.
Amen.
Ndio kwa maana aliweza. Mahali baba alimalizia, yeye akaongezea.
Amen.
Sasa Mungu akiongea kwa madhabahu haya, fanya hivi, tufanye hivi, wewe hufanyi. Sasa unataka Mungu akusaidie. Neno gani la Mungu ambalo linaweza kuzaa matunda ndani mwako, ijapo hauna utiifu ya kuongea kwa Mungu? Tutakuwekea mikono, tutakupiga mateka, utaenda, utapanda, utanunua maji, wanabii watakuja, lakini usipokuwa na utiifu, maisha yako itazidi kuwa hivyo, hautazaa matunda.
Amen.
Hautazaa matunda. Usikubali kuwa mtu wa kanisa, kubali ukubalika mwana wa Mungu. Ukikuwa mwana wa Mungu, masikio ya Mungu, macho ya Mungu itakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Moyo wa Mungu utakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Tamani sana moyo wa Mungu ikuwa pamoja na wewe.
Amen.
Uko na utiifu na neno, ama wewe umejua sana? Unajua kuna watu wanajua sana. Hata siku moja Mungu anasema funga, funga. Kama mlifunga jana na leo Mungu anasema tufunga tena, usicomplain, kuwa mtiifu. Amen.
Amen.
Aha.
Na wewe ukienda mbele zangu kama alivyokwenda Daudi baba yako, kwa ukamilifu wa moyo, na kwa adili, kufanya hayo yote niliyokuamuru,
Kwa ukamilifu wa moyo, kwa adili, kufanya yote mimi Mungu nimekuamuru,
na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu.
Amen.
Amen.
Mtu wa kiroho asipokuwa na sheria hatafika kwa lengo la Mungu, kwa sababu Mungu ndio ameweka ile roho ndani mwako alipoona kwamba uko udongo unaozaa matunda. Ndio kwa maana Sulemani alikuwa anafanya kuongoza na hekima, na hekima. Kwa sababu gani? Alifanya Kuwa baba yake alizidi kumsikia Bwana na ufalme wake ukakuwa na amani kuliko baba yake, kwa sababu baba yake ameshatayarisha. Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru usiku wa leo, uniwezeshe kwa safari hii, ijapo sikujitambua, leo ninajitambua.
Bwana Yesu, usiku wa Ijapo Leo najitambua.
Kuanzia leo ninakupokea wakati wote unaponena, nitakuwa mtiifu kwa chote unachonena, nitakuwa mtiifu yote unayonena, nitakuwa mtiifu yote unayoniamuria, nitakuwa mtiifu, nitazishika sheria yako.
Kuanzia leo, wakati wote unaponena, nitakuwa mtiifu. Kwa chochote unachonena, nitakuwa mtiifu. Yote unayonena, nitakuwa mtiifu. Yote unayoniamuria, nitakuwa mtiifu. Nitazishika Sheria yako. Amen.
Kama Mungu ameongea, tii. Nawaambia hiyo kitu nilipokuwa kumaombi mchana, kimenikujia. Dudu, dudu, atazama, unatembea, unatembea. Sasa angalia nyuma yako. Amen.
Amen.
Si vema nitembee hivyo, si vema nitembee na watu wachache. Amen.
Amen.
Kabisa, kwa sababu hiyo miziko ya watu wanahitaji wazaa matunda. Kinachosababisha matunda isikuje ni nini? Kwa hiyo ijapo moyo wako ni mbaya, wewe ni mti mbaya. Halo?
Amen.
Kwa sababu Mungu ni mti mzuri.
Amen.
Mathayo 7:18. Mathayo 7:18. Mathayo 7:18.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 7 mstari ndogo ni 18. Mti mwema hawezi kuzaa matunda mabaya.
Mti mwema hawezi kuzaa matunda mabaya. Nothing, haiwezi. Haiwezi. Mti mwema izaa matunda mabaya. Hacha nikutabirie kwa jina la Yesu.
Amen.
Vile unavyokuwa mtiifu, ninaambia Mungu alioniita azalishe kazi ya mikono yako maradufu.
Amen. Amen.
Azalishe maono yako maradufu.
Amen.
Azalishe kazi ya mikono yako maradufu.
Amen.
Azalishe maono yako maradufu.
Amen.
Kwa hiyo moyo wako unaonesha mti mwema, kwa sababu misingi yako ni Mungu, misingi yako ni utiifu. Inatakiwa kuzaa matunda mema.
Amen. Wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
Haezi. Endelea.
Kila mti usiozaa tunda nzuri ukatwa ukatupwa motoni.
Sikiliza hapo matokeo sasa. Ndio kwa maana tunakuwa kanisa tunaomba atuone, kwa sababu hatushike neno, hatuikaa kwa neno, hatukubali neno.
Amen.
Kwa hiyo usipokuwa na utiifu ni ngumu aweze kuzaa matunda. Hesabu ya Mungu amesha kukata.
Amen.
Ametupa. Ndio kwa maana tunazunguka pamoja. Tunazunguka pamoja. Unafanya vitu ili usifiwe, au ufanye kulingana na neno la Mungu.
Amen.
Sikiliza tena 33 nani hiyo Mathayo 12:33 inasema
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 12 mstari ndogo wa 32.
3.
33. Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya.
Kuna ishara.
Kwa maana kwa matunda yake mti utambulika.
Kwa matunda yake. Jiulize sasa, uko na misingi gani? Kwa sababu mti wote unatambulika kwa matunda yake. Hapo tunaingia sasa kwa tabia. Ni kumaanisha kwamba misingi ya kwetu inatoa matunda ambaye ni tabia mbaya. Lakini ukikuja kwa Yesu utapata misingi ingine, na neno la Mungu litatoa matunda mazuri kwako. Usipoongee kwamba wewe ni mtumishi, sisi tunajua kwamba hapana, huyu ameokoka. Huyu ameokoka. Huyu ameokoka.
Amen.
Kwa sababu tunaona unyenyekevu, utiifu, uaminifu, ukweli, upendo, utu wema.
Amen.
Hello.
Yes.
Pigia Yesu makofi. Unajua hii ni deliverance. Eh? Hii ni deliverance. Kwa hiyo tutamaliza maombi haya na utiifu.
Amen.
Kwa hiyo tutapata matunda maradufu.
Amen.
Si ni hivyo? Kwa hiyo ujue kwamba hii neno ningehubiri Jumapili, lakini ningehubiri jana, lakini Mungu hakunipa. Amen.
Amen.
Sasa kwa kumalizia, kuna mwanamke miongoni mwa wake wa wana wa manabii. Eh? Mwanamke miongoni mwa wana wa wana wa manabii. Huyu alikuwa na mume wake, na mume wake alikuwa anamcha Mungu, na yeye alikuwa wote wanaogopa, lakini kwa sababu ya njaa ya mateso wakachukua deni. Mzee akachukua deni kabisa, na mzee akafariki. Lakini huyu mwanamke vile alivyokuwa na tabia mzuri, misingi yake ilikuwa ni neno.
Amen.
Misingi yake ilikuwa na neno.
Amen.
Hakwenda kufanya umalaya, hakwenda kulilia watu, hakwenda kuomba omba, hakumunika utupu wake kwa watu, hakwenda kuambia watu mapito yake.
Amen.
Lakini alitambua kupitia ufunuo ya kwamba huyu ni chombo ambacho Mungu amekalisha jina lake ndani mwake.
Amen.
Usipokuwa na ufunuo ya kutambua mtumishi wa Mungu, kila Mungu ameweka ndani mwake, never, hata nikitabiri ikikuja ikikufikia ni kumaanisha kwa imani yangu, si yako.
Amen.
Lakini ukitambua peke yako, ukiamini, hata nisipoombea mambo yako, we ukiomba tu Mungu anajibu.
Amen.
Kwa sababu huku mconnection direct na moyo wa Mungu.
Amen.
Na huyu dada akaona Elisha anakuja, akasema pana, huyu mtumishi nimemuona tofauti. Mtu wa Mungu kuja, mimi hapa mume wangu alikuwa anamcha Bwana. Kwa sababu mume ameshaenda kufungua misingi ya madeni ili watoto wake walipe deni ambayo wao hawakujua. Na ule aliosaini deni ni baba.
Amen.
Lakini wanaolipa ni watoto. Kama mimi sikulipe, watoto ndio watakuwa watumwa. Ninakuambia hivi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, deni wazazi walikufa nayo haitakuwa na nguvu kwa maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Deni wazazi walikufa nayo kupitia tabia yao, kupitia matendo yao, haitakuwa juu ya maisha yako.
Amen. Amen.
Ndipo pana shida kwa ajili hiyo madeni yao isikuwe na kazi kwetu. Ni wakati tunaama, tunabeba neno la Mungu katika mioyo yetu.
Amen.
Direct tunatoka kwa hiyo madeni yao, kwa sababu ni misingi ambayo itafuata kizazi hadi kizazi.
Amen.
Na mtumishi wa Mungu akamuuliza, sasa unasema nini? Anasema karibu huyu mtu akuje, tarehe yake karibu ifike, ili asipopata pesa yake atakuja kuchukua hao watoto. Kwa hiyo mimi nitabaki hivyo, nimepoteza mume wangu amefariki, na watoto hao waende, nibaki hivi bure. Haya, mimi siwezi kufanya kazi bure. Amen.
Amen.
Aha, ninatafuta tu mtumishi wa Mungu anene juu ya maisha yangu.
Amen.
Ya, siwezi kukubali.
Amen.
Ninapenda tu mtumishi wa Mungu anobeba Mungu ndani mwake, ninokuwa na moyo wa Mungu anene jambo juu ya maisha yangu.
Amen.
Kwa sababu Elisha alikuwa na utiifu, alilipa gharama, na nguvu ambayo alikuwa anafanya naye ni misingi ya Elisha na Elijah. Si nguvu zake, ni Elijah, kwa sababu alionyesha utiifu, alikubali mafunzo ya Eli, alizidi kuwa chini ya Eli.
Amen.
Ni kumaanisha alikufa mwili, na kile Eli alichopanda ndani mwake, ilipofika wakati na watu wengine wakaanza kula matunda ambaye Eli alipanda mwa Elisha.
Amen.
Kwa hiyo hawezi kuwa mtumishi hapa usipotumikia watu wengine.
Amen.
Mungu akupe neema na nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwako isibaki viwango vya kanisa tu.
Amen.
Popote unapofika watu wakule matunda ya kile Mungu amekupa.
Amen.
Bisikani tunaweza kumtumikia Bwana na nguvu za Roho Mtakatifu, tukue jibu kwa watu wengine. Ni wakati tunapokuwa na utiifu, unyenyekevu na uaminifu. Elijah na Elisha. Leo Elisha anakuwa jibu kwa huyu mama mjane, kwa sababu yeye pia alilipa gharama, mwili wake ukaoza, ukakufa. Sasa ile roho ilikuwa ndani mwa Eli ikiingia ndani mwake, na yeye akaanza.
Amen.
Akaanza vile alivyokuwa na utiifu, na huyu mama akatii, akamwambia una nini? Niko na mafuta tu. Yoyote anokuwa na utiifu na kinywa cha mtumishi wa Mungu, mahali ambapo Mungu amekalisha jina lake, chochote unacho, hata kapito kidogo, Mungu anazalisha maradufu.
Amen.
Mungu anazalisha maradufu.
Amen.
Mungu anazalisha maradufu.
Amen.
Ukiona maisha yako unang'ang'ana, ujiangalie vizuri, ujiulize, umerogwa ama umejirogwa ama dhambi imekuzidi, hauko ndani ya Yesu.
Amen.
Lakini yule ambaye yuko ndani ya Yesu atapitia jaribu, lakini Yesu atamtoa katika jaribu.
Amen.
Kwa sababu yeye hajaribu watu. Yeye hajaribu watu. Mjaribu wako lengo lake akutoa mapenzi ya Bwana. Na Elisha akamuuliza una nini? Nina mafuta kidogo, na hiyo mafuta haitoshi. Naweza kuipika leo na watoto wangu kunaisha. Na akamwambia basi, ndio nitafute tu vifaa. Yeye hakusema nini, alitii. Alitii.
Amen.
Kwa sababu mtu ambaye Mungu alikuwa ameshabeba neno lake, ameikalisha ndani mwake, ndiye anaongea. Huyu si mtu, ni Mungu anaongea ndani yake.
Amen.
Sasa wewe utazalisha mafuta aje usipokuwa na utiifu wakati Mungu anaongea? Kwa sababu macho ya Mungu itakuwa pale, moyo wa Mungu itakuwa pale, masikio ya Mungu itakuwa pale.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Mtii watumishi wa Mungu, mtii viongozi, mtii kabisa, kwa sababu ni vyombo ambavyo Mungu anatumia, anabeba neno lake, anaikalisha. Na neno kazi yake ni mbegu, inazalisha.
Amen.
Inatakiwa uzaa matunda. Kwa watoto wako waendelee, kwa business yako iendelee, kazi ya mikono yako iendelee, maono yako yapate kutimilika.
Amen.
Ndoto yako ivaa mwili.
Amen.
Unabii wako ni wakati ya kutimilika.
Amen.
Sitaki tumalize maombi haya tufanye kazi na watu ambao wazalishi. Mungu aguse kazi ya mikono yako.
Amen.
Mungu aguse huduma yako.
Amen.
Mungu aguse kazi ya mikono yako.
Amen.
Mungu aguse huduma yako.
Amen.
Mama alikuwa mtiifu, hakukuwa na shaka. Kwa nini huko na shaka? Ondoa shaka, amini tu Mungu yuko, kwa sababu nimemuona wakati chombo chake kimesimama mbele yangu.
Amen.
Bora kuwa na ufunuo wakati Mungu anaongea kwa wakati. Na alipochukua vyombo na akamwambia, basi ukichukua vyombo mjifungie kwa nyumba na watoto wako. Waliokuwa watiifu katika ufunuo hii, wewe na watoto wako hamutaonekana kwa jina la Yesu.
Amen.
Wachawi wote wanawafuata watawaona kwa jina la Yesu.
Amen.
Waganga wote walio wanenea watawapata kwa jina la Yesu.
Amen.
Misingi yote ya laana kwa familia yenu haitakupata kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe na watoto wako, wewe na kazi yako, wewe na huduma yako, wewe na mipango yako, wewe na kila chako.
Amen. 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 Amen.
Kwa nini aliwaambia mwingie ndani? Kwa sababu siri ya Mungu anafunulia walio wake.
Amen.
Siri ya Mungu anafunulia walio wake.
Amen.
Yesu akaambia wanafunzi, mimi ninafunulia siri. Kwa ajili siri ya Mungu ifunuliwe kwako ni wakati unapokuwa na utiifu.
Amen.
Na kuongea kwa Mungu.
Amen.
Na Mungu atakufunua, macho yako itafunguka, utamsikia, atakufunza. Wapendwa, Acha niwaambie ukweli, ukikuwa karibu na Mungu utabadilisha, Utabadilika.
Amen. Amen.
Na Mungu hakuna kitu atakuficha.
Amen.
Ukikuwa na dhambi utaona Mungu mbali kabisa, na hivi ninaongea unaona kwamba ni upepo, lakini mtu anaokuwa kiroho anaelewa, anaamini. Kuna familia niliwapa maombi, na walipoingia maombi wakasema kwamba papa, saa 6 ndio tutaingia, kwa hiyo inatakiwa tuombe na wewe. Tukaomba nao saa 6, tukaomba kabisa. Mimi nimesema amen, wao wanawaka, wanasema tulienda tena, wamefunga bila kula bila kunywa, mke na mume wameenda, na vile niliwapangia wanasema hatujawahi kuomba hivyo, tuna miaka mingi kwa kanisa, tuna miaka mingi, lakini hatujawahi kujua maombi inatakiwa ipangwe hivyo, lakini tumeona utofauti.
Amen.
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 Mzee amenipigia simu, nadhani wananifuata. Mama akakuja akaambia mzee wake, mimi naenda kwa papa. Akamwambia enda. Amekuja hapa amekaa, anasema siishi kwenda, siishi kwenda, nikaa tu. Na ninapoongea na yeye anaandika, anasoma miandiko. Sasa wewe uko hapa uandike, na yeye ananifuata kwa mtandao. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hakuna shida, hakuna shida. Lengo kuu kuwa na utiifu na neno la Mungu.
Amen.
Usikuwa na utiifu na dudu, lakini kuwa tifu na kila ambacho kiko ndani ya dudu.
Amen.
Ndipo Mungu atakuwa macho yake itakuwa kwako.
Amen.
Hautalia. Kilicho chako laana ya kwenu haitagusa.
Amen.
Sinipe mena vizuri.
Amen.
Laana ya kwenu haitagusa.
Amen.
Kilicho chako madhabahu ya kwenu haitagusa.
Amen.
Natakiwa ifanyike hivyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Nimemaliza. Nimemaliza. Amen. Nimemaliza. Nina uhakika watu wangapi wamefunguliwa? Wangapi wamejua kuongea kwa Mungu? Kwa hiyo ni baraka kubwa. Mungu wangu apate kuwabariki. Ninawaambia kwamba hii imezidi, mimi nina feel imezidi kuombewa, inazidi kufukuza mapepo. Hii ukiamini tu leo direct, hiyo misingi inakatika direct. Utiifu. Vitu vya kiroho ni mjumbe ambaye Mungu ametayarisha kwa ajili. Ndio kwa maana kanisa hatukomaa. Hatukomaa kanisa. Kwa sababu utapata tu ma problems tunaingia kanisani kwa watu. Makanisa yote ukiia tu swi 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 iko hapo chini. Na wakati maabudu inaanza, wale wa swi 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 wale ndio wanalia, ndio wanaomba, ndio maana mapepo inatoka kwao. Hao tu. Lakini ukikuwa na neno la Mungu ndani mwako, una power, una mamlaka. Kashetani kachao kanakuja hivi pa kanakauka. Wewe si mtu wa kuguswa. Wanaleta mandoto mbaya pa unaamka. Kuna watu unaona masaa yako ya maombi inafika hivi, unaangalia saa, kuna baki dakika 2, saa yako ambayo uko umeshapanga. Malaika wa Mungu anakuamsha, amuka uingie mvita. Hey! Lakini maombi unasukumwa, hapana, hauna na utiifu. Kwa hiyo hakuna shida, hakuna shida. Kulingana mchanga huko ni mawe. Kwa hiyo tukue makima sana tunapokuwa kanisani, tunapokuwa kwa maombi, tunapokuwa katika wokovu, tunapokuwa katika huduma. Ujue kwamba yule ambaye mnaotumika naye ni udongo kama wewe, ama ni jiwe, ama ni kando la barabara, ama ni miba. Kwa sababu miba kazi yake mnaweza kufanya mpanda kwa huduma pamoja. Miba ataweza kukupa tabia, anakuingiza tu kwa tabia, kwa maneno tu, unaisha unashinda njia yako. Si nimesema vizuri? Si nimesema vizuri? Kwa hiyo kesho ndio tutazungumzia afya ya kiroho. Pigia Yesu makofi. Niwaambie kwamba sipendi kurudia mafunzo Kwa sababu nimeambia Bwana zidi kuniongezea kila siku, zidi kuniongezea kila siku. Na nilisema kwamba sitahubiri afya ya roho leo, nilikuwa nasema nihubiri afya ya kiroho. Sasa nitahubiri afya ya kiroho. Je, mtu asipotambua misingi? Kwa sababu mti wote inatakiwa ikuwe na afya ili izaa matunda mazuri. Kwa hiyo mti usipokuwa na afya nzuri haiwezi kutoa matunda mazuri. Shika sadaka yako kwa mkono. Ai, mimi nimeishi, nimebarikiwa vizuri. Shika sadaka yako kwa mkono na ukuje umtolee Bwana. Nimeongea mambo ya keyboard. Sijua watu hawakusikia. Hiyo pesa ni ya wenyewe tumechukua. Iliona tu mtu mmoja tu.